Wewe sasa mbona unaenda nyumbani kama tujapata mazungumzo mawili matatu?
Mtumishi. Unajua tufai kuonekana pamoja.
Oe, lakini hapo umefikiria. Lakini sasa ungeni notify at least unitumie SMS uniambie.
Nilijua utanifuata.
Oh, hata mimi nimengojea utoke mbali na kanisa ndio mimi na mimi nikufuate tuweze kuzungumza mawili ama matatu, si ndio?
Ah.
Unajua tujaongea hiyo wiki mzima. And that is very bad, si ndio?
Ongea.
Eh. Sasa I hope bwana yako hajui kitu.
Ah, hajajua.
Hajashughulikia chochote.
Hajajua.
Make sure your phone is clean. Zile vitu tunachat hajaona.
Na bibi yako?
Ah, bibi yangu ako sawa.
Hajajua?
Hakuna vitu amejua, but ako na issue mbili tatu, but hizo ni zake. So hata kuna wakati nikiwa kwa kanisa niliona umenismailia. I thought watu wataona, lakini hawakuona.
Hakuona. Mm.
Unajua sasa nafaa tu organize venye tutaonana, Tuonane, nilikuwa nataka tuonane around Tuesday hapo. Tuende mahali, tukule kambuzi.
Tuesday.
Yes.
Twende weekend.
Weekend? Ah, no problem.
Eh.
Weekend maybe. Lakini Saturday unajua najua kuanga kwa kanisa, lakini we can organize. Hata ile nilijifanya mimi ni mgonjwa, ndio?
God have mercy upon us.
Nimeenda hospitali.
Kweli.
Unajua msichana mrembo kama wewe unafaa treat. Mungu hawezi kuumba hivyo take time yake ya kutengeneza ukuwe mrembo alafu mimi nishinde kukutreat. Itakuwa ni makosa. Na mimi ni mtumishi wake. Smile for me. Yes, sasa mimi nitarudi pale kwa kanisa, niko na meeting na elders. So si tutaongea, tutatafuta siku tuonane, si ndio?
Tutaongea.
Make sure your husband doesn't know anything.
Sawa.
Tuko pamoja?
Hatajua. Eh.
Asiweze kujua jambo lolote. Umeona? Unajua mimi na wewe venye tumeunganishwa na Mungu. Nothing can put us asunder. Ndio.
Eh.
Sema amen. Sema amen.
Eh, amen mtumishi.
Give me a hug. Nishikilie vizuri. Unajua mtumishi anataka anashikiliwa. Yes. Sasa si we shall talk.
Sawa.
Bye Elizabeth.
Bye mtumishi.
Bye.
Mwah.
Wacha nionane na elders. Bye. Bye. Na nilimwambia awache kupanda kwa madhabahu. Madhabahu si ya kuchezewa na vijana, madhabahu ni ya watumishi peke yake. Ona sasa ameitwa na the council ya kanisa. Yes, I'm a pastor but I can't, hizo vitu zingine siwezi. Yes. Vitu zingine kama hizo tunaona siwezi solve. Wacha tufanye hivi. Let me call you back. Let me call you. Yes. Ndio mtumishi. Amen. Thank you. Yes.
Habari.
Mzuri sana.
Oh, kuna venye nimesikia kama wewe ni mtumishi.
Ndio mimi ni mtumishi niliyepakwa mafuta, nimemwagiliwa, nimechaguliwa. Kwa jina naitwa Kaka Apostle Mtumishi, nimetoka katika kanisa la Wakorintho, tulifungua branch pale na tuko na ingine town.
Oh, oh.
Yes.
Sasa nimekuwa na kashida fulani, nimekuwa nikitafuta, imefika mahali nikaona tu ni involve mtumishi juu shida zingine hatutakangi kutumia nguvu.
Ndio. Ndio. Ndio, wakati wengine hata ukisoma Biblia inasema vita zingine si za zetu kupigana na mikono. Vita zingine ni za kiroho. Na hakuna mtu mwingine anaweza pigana vita za kiroho kama si mtumishi. Na sasa mimi umewahi mtumishi ambaye anatumikia matumishi ambayo yametumikwa na mitumishi.
Sasa oh.
Ndio.
Sasa juu ya mitumikile mimi naona tu ni tufanye aje, niko na shida na ndoa yangu.
Ndio. Ndoa yako imefanya nini ndugu yangu?
Ni bibi yangu tu bado tunasumbuana kidogo kidogo.
Kuna matatizo ya ndoa katika ndoa yako.
Sasa kuna
Ndoa yako imeacha kuwa ndoa ikakuwa ndoano.
bana.
Hilo ni jambo ambalo watu wengi wanafikiria ni jambo la kiubinadamu, ila ni jambo ambalo linataka kuhusishwa na kushikanishwa na kanisa ili kutoa lile pepo.
Sasa mimi nikaona badala nipigane hii vita na mikono, venye nimepatana na wewe nikaona unaweza nisaidia.
Hawezi toboa. I'm the right person for that shughuli. Yes.
Sasa ndo nilikuwa naomba kama pengine haukuwa na shughuli vile, hata tunaweza fika kwa nyumba.
Ndio. Hakika kuna mahali nilikuwa nimeitwa, lakini kwanza maana tumepatana na wewe, wanasemanga first come first serve.
Sawa
Sasa tutaenda mpaka kwako ili niweze nikakutumikia, maana nilikuwa naenda utumishi mwingine, alafu kisha nitaenda hapo pengine.
sawa sawa sawa.
Ndio.
Kwangu hata si mbali, ni hapa, si mbali, ni hapa tu tukishapita hiyo kona.
Ni mbali. Na sasa nikuuliza ndugu, kabla hatujaenda hapo. Unajua sasa hatuwezi tufanya kazi ya bwerere. Mkono mtupu haulambwi.
Najua hiyo najua pasta.
Sasa itabidi utaniwekea kitu.
Tukishamaliza nitamalizana na wewe vizuri.
Utaniwekea kitu. Ni shilingi ngapi ndugu yangu?
Nitakuwekea. Acha tuanze na 300. Alafu sasa unaona tukishaanza na 300,
300 ni kidogo.
300 ni kidogo. Pasta.
Hiyo ni kidogo.
Ni kidogo. Asa basi acha nitaongeza, nitajipiganisha tujaze 500.
500.
Mi fanya tu kazi ya Mungu na hiyo 500 tafadhali.
Fikisha 650. Fikisha 650 ndio itumikie Unajua ile sauti natoa inahitaji kurudishwa na kutengenezwa na mafuta.
Eh. Oh, juu nilikuwa nimesave tu pesa hapo kwa kulipa maji, naweza chomoa hapo.
Ndio. Maji si muhimu, maji ya uzima ndio muhimu.
Oh.
Ya kukunywa si muhimu.
Hey, nimekupata pasta.
Ndio. Sasa si 650 iko sawa?
Ah, sawa, haina pressure.
Ni wapi?
Ni tu.
Twende tukatumikie ndugu yangu. Tunafanya nini hapa wakati kuna jambo linatuhitaji mbele? Kuna kitu leo nyumbani mwa baba. Kuna kitu leo nyumbani mwa baba. Na ndugu, una nyumba nzuri na nakaona
Asante, nashukuru sana. Nashukuru sana mtumishi. Unaweza, kwani kuna shida yoyote?
hakuna shida. I was just phantomizing with the environment ndio nijue wapi ambapo ndaingililia. Nipatie Roho wa Bwana nafasi ya kunitumikia na kunitumia ndio niweze kuwatumikia.
E dey smoke igbo.
Sasa ndugu yangu, ningependa twende direct mpaka mahali shida ipo.
Yeah.
Umeshaona?
Yeah.
Kwa majina naitwa Kaka Apostle Mtumishi, nimetoka katika kanisa la Evangelisti na nimekuja hapa kwa maana nataka kuadminister tutoe ile roho ya kuvunja ndoa, roho ya kuharibu nyumba ambayo Bwana ameshikanisha.
Yeah. Mimi si nimekwambia ulikuwa umeniambia jina, ulikuwa umeniambia.
Shida ni gani? Shida ni gani ndugu yangu?
Si nilikuwa nimekwambia hata shida ni ilikuwa wapi.
Naomba ukaweze kuirudia, maana hapa tumeingia mahali ambapo Roho wa Bwana yupo nasi ndani. Sasa nataka umuongeleshe, umwambie shida ni gani.
Okay, mtumishi,
Ndio.
hizo siku zenye zimekuwa zikipita, mimi na bibi yangu hapa ambaye Mungu
Ndio. Umesema huyu ni bibi yako.
naam.
Huyu ni bibi yako.
You think say you dey wise?
Huyu.
Naam.
You are a mumu man.
Ndio.
Sasa Mungu akanibariki na mke na nikashukuru sana kwa sababu amenipea reason ya kutafuta pesa, nilikuwa namtafutia, na hivi karibuni nilikuwa na mpango wa apate mimba tuanze familia vizuri. Lakini sasa venye nimeanza kushikwa na hiyo,
Oh yes. Ulikuwa unataka kumpatia mimba.
naam.
Unataka kupanda mbegu.
Lakini saa hii
Unataka kupanda mbegu kwa tumbo yake na hujapanda mbegu kwa mfuko ya mtumishi. Hilo ni jambo ambalo hata neno linakataa. Ukisoma maandiko wa Korintho 6 mstari wa 7 mpaka 9 unasemaje? Yule ambaye anataka kupanda mbegu
hiyo tutashughulikia mtumishi.
ngoja kwanza nimeze mate. Usijaribu kuni cut short.
Ndio tulikuwa tunasema sasa mimi venye mimi nimetayarisha shamba yangu imenona, sasa venye nilikuwa nataka kupanda mbegu, naenda kumguza hivi anaruka kama kiroboto, nashangaa mama yangu ni nini mbaya, ni nini sifanyi?
Ndio. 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 Na fununu zinasema namna gani?
Okay.
Ushida ni gani? Chanzo ni kipi?
Sasa venye niliona venye ana behave, nikataka kujua ni nini nimekosea wapi.
Ndio. Umekosea wapi? Kosa ni gani? Endelea.
Kuna siku alikuwa anasokotwa na tumbo, nikabaki hapo na simu yake.
Tumbo lake lilikuwa linauma, minyoo ilikuwa inasumbua, hali ilikuwa imedhoofika. Endelea.
Nikachukua simu yake nikaingia pale kwa message, hata sijaimwambia. Nikaona wakiongea na pasta wake, na kuongea ukweli pasta hapo si maneno ya kanisa ilikuwa inaongelelewa. Hawakuwa wanaongelelea maneno ya kanisa, na mimi hata sijawahi mwambia
Ukaingia kwa rununu yake, simu yake ya mkononi, ukachambua, ukaangalia katika maudhui, ukaangalia katika mambo ya SMS.
naam.
SMS ni ile tunaita ujumbe mfupi. Ukaona nini?
Nikaona conversation yake na pastor haikunifurahisha hata kidogo, juu niliona hapo si shamba walikuwa wanauziana ama ng'ombe ama
Hilo ni jambo mbaya, hilo ni jambo mbaya. Hilo ni jambo mbaya. Ni jambo ambalo halifai kutendeka. Na ndugu yangu nakwambia, ndio kwa maana nimetumwa hapa. Hata wakati tulikutana na wewe barabarani, nilikuangalia nikasema huyu kijana ako na shida na naenda kumkomoa, naenda kumtolea shida, naenda nimtoe katika minyororo ya ule mwovu shetani.
Amen, amen pastor. Amen. Amen.
Na ndio kwa maana niko hapa.
Naam.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio kwa maana nimekuja katika jengo hili ili niweze kukukomoa na kutoa katika minyororo ya shetani. Naenda kutoa katika hiyo minyororo. Sema amen.
Amen pastor.
Sema amen.
Amen pastor. Amen pastor.
Hilo ni jambo ambalo si za kibinadamu.
Ah, pasi.
Ah, yes.
Jambo.
Namna gani?
Salama. Ah, ni aje?
Poa sana.
Sawa.
Sasa ndugu yangu, mimi naomba kuondoka, hiyo maneno tutamalizia hapo.
Kwani pia unajua huku?
Ndio, nilikuwa nimetembea kwa maana.
Haina haja uende haraka.
Oh, huyu ni ndugu yako, hata nilikuwa namwambia hata tuongee naye tukuje kanisani.
Oh.
Si unaona hata bibi yake huwa tunakuja naye kule kanisani.
Hebu ngoja kidogo.
Sema kimeumana. Anakuwa mzuri. Kwanza maombi yake inaingiaga kwanza akikuambia na afanye hivi.
Hapana.
Ai, huyu.
Sasa unajua uko karibu.
Huyu kwanza anakuwaga ametumwa huyu.
Ujisikie ukiwa nyumbani. Oh. Bibi yangu anaenda kanisa kwa huyu.
Si ndio tunaendaga naye huko.
Ai.
Kwanza mahubiri sasa. Roho.
Pastor.
Kwani unapiga pasta wewe?
Hapana, nitakupigia hapo.
Kwani aje pasta hivi?
Hata wewe utalia.
Umeharibu huyu.
Unasikia?
Wacha ni
Unalia.
Unajua amemwagiliwa, huyu amemwagiliwa mafuta huyu.
Hebu ishia. Hebu ishia. Hebu ishia. Na wewe ukae hapa. Before nikasirike.
Kwa nilipisha.
Hebu ishia. Hebu enda wewe.
umeharibu.
Hebu enda wewe nisikugonge.
Ndugu Jera.
Ukiwa na damu.
Ndugu Jera.
Wewe nakuuliza aje?
Ndugu Jera, usiniache katika meno ya ibilisi.
Wewe unasema nini?
Ndugu.
Unasema nini? Unajua naweza kufanyia vibaya wewe. Nakuuliza aje? Huyu ndiye pastor wako. Eh? Na hiyo time yote hata hungeniambia. Si ndio? So wewe ndio unaniharibia ndoa, si ndio?
Huyu.
Wewe ndio unaniharibia ndoa, si ndio?
Ah, ona, wacha nikueleze.
Wewe ndio unaniharibia ndoa.
Wacha nikueleze ndugu.
Unajua mimi naweza kufanyia vibaya wewe.
Wacha nikueleze.
Unanielezea nini?
Ona.
Unanielezea nini?
Huyu dada, huyu anataka kuangusha imani ya kanisa.
Unanielezea nini? Unanielezea nini? Unajua mimi naweza kupiga vibaya.
Nilimuongelesha akaniambia anataka ataangusha imani ya kanisa.
Ataangusha nini? Hebu toka.
Imani ya kanisa ya mtumishi.
Hebu toka uende. Toka uende. Toka uende. Wewe, toka. Ishia. Kwenda. Sia wewe. We.
Unipatie viatu basi.
Kujia. Kujia, si kujia sikuulizi mimi.
Nikujie.
Kujia.
Utaniuliza?
Sitakuuliza, kujia.
Ai, wacha tu.
Na pesa sijakulipa.